Sophia Mbimbi, nimetokea Geita. Ni mfanyakazi wa Geita Gold Mining, lakini nimekuja mimi kama Sofia, mimi kama mama. Niliona klipu kwenye mitandao zikitembea kwa ajili ya mtoto Isabella ambaye aliokotwa chooni na askari wa zimamoto kwa jina la Minja. Kwa hiyo niliguswa baada ya kuona klipu ile, nilianza kutafuta contact, inawezaje kufika hapa Ngara. Kwa hiyo nilipata yale maumivu ya umama. Kwanza kabisa maumivu kama mama, kwamba kwa nini ametupwa. Na baadaye vyombo vya habari vya kwenu vilitangaza hana msaada wowote, hana nguo, hana chakula, hana chochote kile, na bado ni mgonjwa wa mguu. Kwa hiyo nikaona mimi kama mama naweza kufanya nini? Ni kujitoa. Na kujitoa, ninajitoa kwa kile kidogo nilicho nacho, kwa maana ya kwamba natoa kwenye mshahara wangu. Sina kingine cha ziada ambacho kinanipatia kipato zaidi ya kazi yangu. Kwa hiyo mshahara wangu ndio pia ulionifikisha hapa kuja kumsaidia mtoto. Kwa kweli nimemwona Isabella. Kwanza niseme ni mtoto ambaye amebarikiwa mpaka hapa alipo. Ni mwenye bahati. She's so very blessed. Lakini ni karembo. Ni binti mrembo, ni katoto kazuri. Na sielewi tu kwa nini mama huyu aliamua au baba huyo au yoyote ambaye alihusika kumtupa mtoto, kwa nini aliamua kufanya hivyo kwa kiumbe huyu. Yes. I don't know. Naumia kusema hivyo kwa sababu ukiangalia ni mtoto mkubwa. Kwa nini umtupe? Hata angekuwa mdogo, kwa nini umtupe? Tuna makanisa, tuna misikiti, tuna mataasisi. Ukiona shida weka hata pale kina mama sokoni watamwokota. Lakini sijapendezwa na kitendo cha kumtupa mtoto chooni. Nitoe wito tu kwa kina mama wote, wazazi wote, wa baba, kina dada ambao wanazaa, usidhubutu kufanya haya. Hayo ni mauaji. Ni mauaji. Yaani usidhubutu, kwa sababu ninaamini kila mtu anaamini katika Mungu. Kama Mungu amekupa akakuumbia kiumbe hicho mpaka kimefika mwaka na kwa nini umtupe chooni? Kwa nini? Inaniumiza. Nitoe wito tu kwa yoyote ambaye ananisikiliza, kwa yoyote ambaye anatizama klipu hii, usidhubutu kufanya hivyo. Ikiwa ni mama, ikiwa ni baba, don't do that for the kids. No. Hawana hatia. Ni mtoto amezaliwa, kwa nini umtupe? Unaona Isabella ni katoto kazuri. Ni katoto kazuri. Pengine kesho akawa rais wa nchi hii, akawa mama mzuri wa familia, ana hiyo kitu kichwani kwake. It's very bad. Yeah, mimi nimshukuru sana, nimwite Mama Isabella ambaye yuko hapa kwa ajili ya kumlea Isabella. Kwanza ni mama jasiri, ni mama mwenye umama, ni mama mwenye utu. Hakuna mtu anaweza kuacha shughuli zake for 24 hours akamwangalia mtoto. Yuko hapa asubuhi, yuko hapa mchana, yuko hapa jioni, yuko hapa siku nyingine na nyingine na nyingine. Nimpongeze mama huyu na nimemletea zawadi, na pia nitakuja tena kwa wakati mwingine. Na nimwombe tu mama huyu asikate tamaa, ajitoe kimasomaso. Akina mama tunatakiwa kuwa na mioyo yenye huruma. Tusione tu ikiwa ni siku mbili tatu, hapana. Hapana. Pale unaona una uwezo wa kufanya jambo, just do it as a mama. Lakini kwanza nimpongeze pia askari Minja kwa ubinadamu, kwa sababu ile ni kazi, lakini utu kwanza. Yule ni baba, unaona? Kwa hiyo kama baba kuingia kule kwenye kinyesi, tuachane na hali ya kazi, hali ya askari, tuiweke pembeni, ubinadamu kwanza. Nimpongeze sana Minja na nimuombe kingine na kingine na matukio mengine ajitoe. Lakini pia nilipongeze jeshi la zimamoto kwa kuwatengeneza vizuri askari wao. Leo tunaona jeshi hili la zimamoto limetokolea Isabella. Ni chooni kule kuna kinyesi, lakini alikwenda kama baba. Na baadaye tuliona amempakata kwenye clip ambayo mimi ilinigusa paka kuja. Niliona Minja amempakata mtoto yule. Kwa hiyo nimshukuru sana Minja, na niwaambie pia maaskari wengine wote wa nchini kwetu Tanzania wanajitoa vizuri na waendelee na mioyo hiyo hiyo wakiongozwa na Minja. Ni mfano mzuri wa kuigwa Bwana Minja. Yes. Lakini pia zawadi ambazo nimemletea Isabella, nimemletea Pampers, nimemletea nguo, nimemletea sabuni, nimemletea socks, nimemletea vitu vyote ambavyo vinahusika na mtoto. Lakini pia nitatoa cash kidogo kwa ajili ya maziwa. Sikuweza kununua maziwa, sikujua huku anatumia maziwa gani.
Kwa hiyo nisingeweza kununua. Kwa hiyo keshi ambayo nitaitoa kiasi kidogo, basi kitamsaidia katika maziwa, unga wa lishe na huduma nyingine ndogo ndogo. Tumemletea mafuta kujipaka, everything ambacho kinamhusu mtoto nimefanya kama mama. Lakini pia niwashukuru wafanyakazi wenzangu wa Geita Gold Mining upande wa Star and Comet ambao niliomba msaada wa haraka haraka. Unaona imechukua ni kama one week imekuja. Kwa hiyo niliomba msaada pale kazini mwenye chochote kile. Kwa hiyo niwashukuru sana wafanyakazi wenzangu, lakini bosi wangu Amos pia alijitoa kuchangia, nilimshirikisha na alilipokea kwa moyo mweupe. Kwa hiyo rafiki zangu ambao mmenisaidia kina Frida na wengine wengi kwenye crew yangu Crew C, niwashukuru sana kwa kujitoa kwa ajili ya Isabella. Najua nyinyi ni akina baba, ni akina mama, mliguswa na hili, na niwaambie nimefika na nimefikisha, na Isabella anaendelea vizuri. Mimi niombe Watanzania wenzangu, zaidi sana akina mama ambao wananisikiliza, tujitoe kimasomaso kwa ajili ya kumsaidia Isabella. Usichukulie kwamba ni mtoto fulani, fikiri ni wa ndugu yako, fikiria ni wa dada yako, ni wa kaka yako, ni wa nani. Just do it. Una shilingi 500, leta, itamsaidia. Mche wa sabuni ni 2500. Kwa hiyo usitegemee utoe milioni 10, milioni ngapi, milioni 1, no. Una 2000 leta, una 500 leta. Hakuna hela ndogo, hakuna msaada mdogo. Kwa hiyo yoyote yule ambaye ananisikia, ni waombe mjitokeze kwa wingi kumsaidia Isabella. Hana mama, hana baba. Saizi unaona yuko chini ya uangalizi wa serikali, lakini sisi pia kama Watanzania tunapaswa kuisaidia serikali wakati mwingine. Si kila kitu tuiachie serikali ifanye, hapana. Kwa kweli matamanio yangu kama mama ni kuona Isabella amepona mguu wake aliovunjika, kanasimama, kanatembea, kanaongea, kana kwenda shule, kana kuwa dada na wito mwingine ambao Mungu atampatia.